رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha 'anil kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza 'anil ayniyya wa hadara 'inda kulli shay'in wa ta'ala 'anil 'indiyya wa wujida fi kulli shay'in wa taqaddasa 'anil dharfiyya fahuwa awwalu wa laysa lahu akhiriyya. In qulta kayfa qad talabtahu bil kayfiyya, wa in qulta ayna faqad talabtahu bil ayniyya, wa in qulta mata faqad zahamtahu bil waqtiyya, wa in qulta law faqad qabaltahu bin naqdiyya. Subhanallah, subhana man ta'attafa bil 'izzi wa qala bih, subhana man labisa al majda wa takallama bih, subhana man la yanbaghi at-tasbihu illa lah, subhana dhil qudrati wal karam, subhana dhil jalali wal ikram. La yasbiqu biqabliya wala yalhiqu biba'diyya wala yuqasu bimithliya wala yu'abu bizawjiyya wala yu'rafu bijismiyya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Allahumma nawwayna at-ta'lima wa ta'alluma wal istifada wal ifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wad-du'a ila al-huda wad-dalalata ila al-khair wabtighaa mardatika wa fadlika wa qurbika wa rajaika wa thawabika ya rabbal alamin. Ndugu wapenzi waumini, darasa itakayekuwa hewani ni mwendelezo wa darasa ya al-itqu minan nar ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, thuluthi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya kwisha kumaliza thuluthi mbili za mwezi mtukufu wa Ramadhan au za saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulizungumza itqu minan nar pale aliposema Alhabibu Ali al-Jufur, aliposema maana itqu minan nar yabda'u min jahannam wa yattasa'u al-itqu min nari al-israr al-ma'asiya. Tukawa tumezungumza min nari al-israr al-ma'asiya, moto wa kung'ang'ana wa kubakia katika maasi. Hiyo itku amesema ni kuanzia katika moto wa Jahannam, ndiko inakuanzia na inaendelea inatanuka mpaka katika moto wa kubakia mtu katika maasi, wa kung'ang'ana mtu katika maasi. Na akaendelea wa min nari lghafla, moto mhemko wa mtu kujisahau kabisa kama hayuko, kama hakuumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pana nafi ilotangulia katika wama hima, na kula alipokuja kuthibitisha adatul istithna aliposema illa, vikikutana viwili hivi vina maana ya ithbat. Nafi na istithna vikikutana inaitwa pana adatu hasrin, watu wa maan. Mungu anathibitisha ya kwamba amewaumba majini na wanadamu kwa ajili ya kazi ya ibada. Watakapokamilika umbile lao, washughulike katika uhai wao, washughulike katika maisha yao na mambo ya ibada. Ibada ulioifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika thuluthi mbili za mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika makumi mawili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafika katika kumi la mwisho la itku minan nar, baada ya kumi la mwanzo arrahma, ya kumi la pili almaghfira, watu kurehemeana, Allah kutoa rehema zake, kuwafunga mashaitani, kufungua milango ya pepo, kufunga milango ya moto. Imefanywa kazi hii katika kumi la mwanzo. Katika kumi la pili, maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala yakasambaa yakaenea. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, fanyeni munafasa, fanyeni mashindano, kushindaniana katika maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lilikuwepo katika kumi la pili. Kumi la mwisho itqu minan nar, kung'oka, kutolewa kabisa katika moto. Ndani yake inatanuka huu kuachiwa huru, kuto kugusa moto, kuto kuingia motoni, kunaanza katika moto wa jahannam na mioto yake yote kidogo kidogo mpaka katika kung'ang'ana kwenye maasi. Ukifanya kazi ya ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hata kung'ang'ania kwenye maasi unang'oka nako, pia unakuja kung'oka katika nari lghafla, utang'oka katika moto mhemko wa kujipumbaza, wa kujisahaulisha, kuto kufanya ibada. Kwa kufikia katika kumi hili, utakuwa moyo wako unataka wewe ushughulike na amali za ibada, amali njema njema, sio mambo maovu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala pia vile vile anasema baada ya kutaja malengo ya mwanadamu alichoumbiwa ni ibada, kwa kufika katika kumi hili la mwisho atakuwa hawezi kuwa ni mwenye kusahau kushughulika na ibada, hawezi kuwa ni mwenye kughafilika na masala mazima ya ibada. Atakuwa amefikia kuifanyia kazi hii aya aliyoinena Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kuwaumba wanadamu watakapokamilika na majini watakapokamilika umbile lao watashughulika na ibada. Utakuwa umefikia katika lengo la kuumbwa kwako wewe mwanadamu. Hasa kwenye kumi hili utakuwa tena huhitaji kusukumwa kama ibada zako umezifanya vizuri katika mwezi mtukufu kumi la mwanzo, Mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la mwanzo na 10 la pili, 10 la mwisho, utakuwa wewe huna vizuizi vile vya kukusaulisha wewe, huna mughafala. Tunatembea na Muhammad ibn Abdul Aziz Alwaraqi, anasema fanahnu wa kullu man fiha kasafarin dana minna rahilun ala wifazin. Fanahnu wa kullu man fiha kasafarin, basi sisi sote kuanzia yeye Muhammad ibn Abdul Aziz Alwaraqi, ushairi wake anasema fanahnu wa kullu man fiha kasafarin, sisi sote na vilivyoko ndani ya huu ulimwengu, wa kullu man fiha, vile viumbe vyote vilivyoko ndani ya huu ulimwengu, kasafarin, ni kama safari, ni kama watu wanaosafiri. Dana minna rahilun ala wifazin, nanga ya boti imesogea kabisa, imeng'oka kule katikati, imesogea bandarini, wanapanda chombo wasafiri wanaosafiri na meli mfano wake, ni kama waenda safari, ni kama wasafiri. Chombo kimekaribia kutoa nanga baada ya kwisha kupakia abiria wake, ndege inataka kuondoka, watu wako dipacha katika foleni ya kuingia katika mlango wa ndege, wanachekiwa. Kama ni kwenye boti wanachekiwa, kama ni kwenye treni wanakaguliwa, kama ni kwenye mabasi wanapanda, wanacheki cheki tayari. Je, abiria wamekaa sawa ili chombo king'oke? Dana minna rahilun, amekurubia kwetu sisi msafiri kung'oka, chombo kusafiri, kutoa nanga, ala wifazin, kuweza kwenda safari yake na kutoka na kutokomea. Kwa hiyo resulti za kufunga wiki mbili na kuongeza siku 3 ndani ya wiki mbili au kuongeza siku 6 ndani ya wiki mbili, ukipata siku 20, 20 yamekatika, thuluthi mbili zimekatika za saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unafikia katika itku minan nar, umetoka katika rahma, umeingia katika maghfira, umeng'oka katika maghfira, umeingia katika itku minan nar. Bali hapa Habibu Ali al-Jufri anasema wa min nari al-ghafla, unang'oka pia katika mhemko wa kuweza kuwa wewe ni mwenye kusahau ibada. Utakuwa umefikiria katika ibada, safari yako tayari, unasafiri, unakwenda. Maana ya al-itqu minan nar. Si hapo tu, aliposema wayattasau al-itqu, sio kwenye israr, kwenye nari israr al-maasiya peke yake, au min nar al-ghafla peke yake, bali ananena akasema wa nari mahabbati dunya, pia na mhemko wa kuto kukinai ndani ya kidunia, unaipenda dunia kupita kiasi. Wa min nari mahabbati dunya, na mhemko wa moto wa kuipenda dunia pia. Ukifika katika hili kumi la mwisho la mwezi la saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au thuluthi ya mwisho ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia unang'oka, unakuwa unaachiliwa huru ya kuto kuipenda dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya Wal akhiratu khairu wa abqa. Sivyo tu hawa wanadamu watakuwa wameathirika na kuwaathiri wahai wa dunia, ambayo wahai wa dunia, maisha ya kidunia walioyaathiri au walioathirika nayo, na ni kitu chenye kung'oka na kuondoka. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhira panapokwenda kulipwa malipo haya ya saumu, akhira unapookolewa wewe na kuachiliwa huru kutokuja kuingia motoni, akhira ni penye kheri zinazosalia, na kuachiliwa kwako huko kutakuwa ni milele, hutokuja kusikia kitu kinachoitwa motoni, itku minan nar. Utakapong'oka wewe kuipenda hii dunia, ukang'oka ukaachiliwa huru katika kuto kushughulika na hii dunia, mapenzi yako kuyaegemeza katika dunia, mapenzi yako kumili katika hii dunia, tambua tayari wewe akhera yenye kusalia, akhera yenye kubakia, akhera kheri zake, neema zake zenye kubaki zisoondoka, utakuwa umezipata na utaendana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyosema la'allakum tattaqun. Lengo la saumu ili mpate kuwa kufikia mshakuwa wacha Mungu. Lengo la saumu ili waliofunga, walioshughulika na saumu waweze kuwa wacha Mungu. Al-itqu minan nar, kadhalika min nari mahabbati dunya, moto wa kuupenda dunia, mhemko wa kupenda dunia, wahaka wa kupenda dunia, ugonjwa wa kupenda dunia unaachiwa huru nao kwa kushughulika na ibada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kumaliza makumi mawili ya mwezi mtukufu wa saumu au ya mwezi wa Ramadhani mtukufu au saumu ya mwezi wa Ramadhani mtukufu. Kumaliza makumi mawili inakufanya wewe usiipende kabisa dunia. Bali sivyo tu, pia akaweza kunena wanari lhawa, mhemko wa matamanio. Mhemko wa matamanio ni mwingi mno, yakishirikiana matamanio ya nafsi na matamanio ya jawarih, ya viungo. Allah subhanahu wa ta'ala ndo akanena kuonyesha tayari utakuwa katika itku minan nar, utakuwa pia umeachiwa huru kuto kuweza kuwa na mhemko wa matamanio. Tunataka kuzungumza kipande cha mwisho cha aya, anasema wanaha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya alma'wa. Lakini aya inaanza wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya alma'wa. Ama wale ambao au yule ambaye atakayehadharisha nafsi yake kwa ajili ya kuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika yaumul hisab, wa naha nafsa anil hawa, akakataza nafsi yake, akaizuia nafsi yake na matamanio aina mbili, yale matamanio ya nafsi, magonjwa ya nafsi yale tulokwisha kuyazungumza, akaikataza nafsi yake na matamanio aina ile, pia akakataza viungo vyake kuwepo katika matamanio ya kutumia ovyo viungo. Fa innal jannata hiya alma'wa, pepo itakuwa ndo makazi yake. Tena kwa taukidi, fa innal jannata, bas ni hakika pepo, hiya alma'wa, ndo makazi yake, ndo mafikio yake, atakuwepo peponi. Ndo inaendana na hii ilozungumzwa katika al-itqu minan nar alonena Habib Jufri, haikubakia katika moto wa jahannama peke yake, bali ittasaa yabdau min jahannama wa yattasi'u al-itqu min nar al-israr al-ma'asiya au min nar al-israr al-ma'asiya wa min nar al-ghafla wa min nar Mahabbati dunya wa min nari lhawa. Tuko namba 4, wa min nari lhawa, mhemko wa kuweza kupenda matamanio, mhemko wa matamanio, wahaka wa matamanio, kwenda hohehahe kwa kuendeshwa na matamanio, remote yako kuwa ni matamanio, unaachiliwa huru kutokuweza wewe kuendeshwa na matamanio. Na hapa Allah ameyathibitisha wanaka nafsa anil hawa, na akakataza huyu mwanadamu nafsi yake na matamanio, baada ya kuwa ametambua ile siku ya hesabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi aelewa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Makumi mawili, thuluthi mbili za saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa ameshughulika na ibada ipasavyo kwa kusihi ibada ya saumu, kwa kuwajibishwa na ibada ya saumu, akatekeleza vile vilivyo. Thuluthi ya mwisho hii, kumi la mwisho hili la saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huyu anakuwa ameikataza nafsi yake kuweza kuingia katika matamanio, kuingia katika hawa, kuingia katika pumbazo, kuhemkwa na matamanio yake. Anathibitikiwa yeye na janna. Ndo Habibu Ali al-Jufri akanena ya kwamba maana ya itqun ni pana mno, haiishii min jahannama faqat, au ni katika moto tu wa jahannam, bali muumini anaachiwa huru kwingi katika kuipenda dunia, huachiwa huru, hapendi dunia tena. Katika kupenda maasi na matamanio anaachiwa huru, hapendi tena maasi na matamanio. Katika kughafilika katika mambo anaachiwa huru, haghafiliki tena kabisa. Katika kung'ang'ana kwenye maasi anaachiwa huru, hang'ang'ani katika maasi pia vile vile. Wa naril hujab, na moto wa vizuizi, mhemko wa vizuizi vyengine ambavyo hatutoweza kuvitaja kimoja kimoja hapa, huachiwa huru kabisa. Kuna vizuizi vingine vidogo vidogo havikutajwa katika miamala ya kibinadamu, katika jeuri za kibinadamu, hata kumwashiria kidole kwa nia mbaya, hata kumnyukua, hata kumchocha mwenzie. Yote haya jumla jamala. Wa min nari lhujab, moto wa geti geti. Kama barabarani kuna geti, milangoni mwa majumba yetu pana mageti, basi vizuizi vyote hivi vya kukuzuia wewe kutokumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutokuwa na muamala mwema na Allah subhanahu wa ta'ala, kutokuamrika pale alipokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kutokukatazika pale alipokukataza Allah subhanahu wa ta'ala, vyote vinaondoka. Ndo akamalizia Allahumma atiq riqabaha minan nar, ya Rabbi, Bwana Mungu tujalie uweze kuziachia shingo za waja wako kuto kuingia ndani ya moto na kuto kubanwa na mihemko ya aina tofauti tofauti, wakashindwa kukutii wewe Allah. Allahumma amin. Mpaka hapa, ndugu wapenzi watukufu mliokuwa mkifuatilia kipindi chetu hewani, twasema Allah tujalie kuwa wenye kusikia na kuyasikiliza yale yanayonenwa na wanawachuoni na kuweza kuyafata na kuyafanyia kazi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fi a'marina wa si'atan fi arzaqina wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa nasiban min al-janna wa nasiban min al-janna wa nasiban min al-janna. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu. Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.